Ameuawa.
Now, the Board of Management members from 28 schools in Meru, Isiolo and Laikipia counties are undergoing a leadership and management training aimed at improving governance, discipline, accountability and learning standards in schools. The week-long workshop organized by Lewa Wildlife Conservancy is bringing together school leaders and BOM members to discuss challenges affecting school performance and possible interventions. Among the issues being discussed are leadership conflicts, poor resource management, low teacher motivation, student discipline, absenteeism, and drug abuse.
Intervention idea. Na nyinyi wote basi tunawaambia watengeneze.
Imeleta pamoja mashule 31 ikiwa imeleta viongozi wao ambao ndio wanaongoza wale board of managers, na pia tumesaidiwa na Ministry of Education, tuko na wao ili tukaweze kuwa na mazungumzo jinsi ambavyo tutakaweza kumanage shule zetu hizi za msingi na za zingine ili tukaweze kusongesha elimu yetu mbele kwa eneo hii yetu ya Bondo.
Tunajaribu kwa njia ambayo inayowezekana yote ili walimu wetu waweze kufunza katika madarasa, na sio kufunza tu, waweze kupeana mafunzo mazuri ili watoto waweze kupata lessons ya program zao vizuri, walimu waweze kuattend madarasa na watoto pia waweze kuattend madarasa.
Agreed that we are going to categorize our learners in the classroom according to ability. And finally, we will make sure that our academic performance have a good normal curve, a normal curve that will show that every child have really improved. So through the training that we had for the 2 days, it has really empowered us on how we can be able to do a strategic plan for the school so that the school can keep on developing very well.